Wengi sana wanakutaja Vunja Bei kama ni mtu ambaye uliwasaidia sana kwenye harakati zao za kutaka kuwa watu fulani, pengine kufungua biashara zao. Kwa Gigy wakati anakuja na hii reality show, hakuna chochote alichokitaka kwako kwa msaada kama mawazo, hata kama ni pesa?
Nimesema kwamba leo ndo nimejua kwamba Gigy anafanya kitu, nilikuwa sijui. Ameniandikia message jana, nimeiona leo, nikampigia simu Jonijo, nikamwambia Jonijo, what's this? Jonijo akanielezea ni nini na nini na nini, akasema tukamsupport. Akasema basi we be there.
Okay, kwa jinsi ambavyo unavyomfahamu Gigy Money kwenye reality, kwa maana kwamba maisha yake ya siku zote tunafahamu pia ana drama nyingi sana. Baada ya kusikia anakuja na hii reality show, ulifikiria kitu gani kwa haraka haraka kwa maisha ambayo pia mara nyingi unamuona kwenye mitandao ya kijamii?
Unajua sifa moja kubwa ya Gigy alionayo ni mkweli. Gigy ameshafanya naye kazi nyingi. Gigy hata ukimwambia hapa tukifika tuseme hivi, kama haikuwa hivyo Gigy huwa hawezi. Gigy huwa anaongea ukweli. Kwa hiyo ni show inafanana na yeye. Na pia Gigy ana content nyingi kwenye maisha yake. Ana mambo mengi, anaimba, anaweza kuigiza hivyo, ana mishemishe kibao. Kwa hiyo nadhani the show imempata mtu sahihi. Baada ya Gigy nadhani watakaofuata kama kutakuwa kuna wengine watapita njia aliyopita Gigy, kwa sababu mimi naamini Gigy alifanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu maisha ya Gigy watu wengi tunatamani kuyajua behind the scene yukoje. Kwa sababu Gigy kutana naye live huwa ni mpole. Gigy akipewa kamera huwa yuko tofauti. Na leo unamuona Gigy ana talents nyingi na nini, anaweza kuongea, anaweza kusema na hivyo kwa tunatamani tujue nyuma ya maisha anaishije ishije. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nadhani nitakuwa moja kati ya fans ama followers wa hii kitu. Yeah.
Okay. Umekuwa unakimbia sana mitandao sasa hivi, lakini mitandao inakutaka. Umeamua ku relax kidogo kwamba bana mitandao bana sasa hivi mimi basi, lakini mitandao inakufuata Vunja Bei.
Ukiwa unakaribia kuoa lazima ujitoe kidogo na mambo ya mjini, si unajua?
Ah, unataka kuoa?
Yeah, very soon.
Okay. Ni huyu ambaye sisi tunamjua?
Sasa hizo biashara ndio huwa si supportiki na huwa sisemi. Lakini ni huyo huyo ambaye unamjua nadhani.
Okay.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.